Kibiriti TV.
Lakini katika kipindi hiki cha miaka 5 ya uongozi wetu, ACT Wazalendo imekuwa ni msemaji wa changamoto za wananchi katika mkoa wa Lindi. Tumekuwa tukisimama mara kwa mara kuainisha changamoto mbalimbali ambazo wananchi wa mkoa wa Lindi wamekuwa wakikabiliana nazo. Na kwa kuwa leo tunawakabidhi wenzetu, ni muhimu tukaeleza yale ambayo tunadhani yamefanyiwa kazi, lakini pia yale ambayo tunadhani ni muhimu bado wenzetu waendelee nayo. Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo tumekuwa tukizipigia kelele katika kipindi chote cha miaka hii 5 ya uongozi wetu kwenye mkoa wa Lindi ni mosi, uwepo wa migogoro ya wakulima na wafugaji. Tumekuwa na changamoto kubwa ya migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo imesababisha mauaji kwenye maeneo yetu kadhaa, lakini maisha ya hofu baina ya wakulima na wafugaji. Tumelizungumza jambo hili kwa lugha tofauti tofauti na mara nyingi. Tumemwandikia barua Waziri Mkuu kumweleza juu ya changamoto iliyokuwepo. Tumejaribu pia hata kukutana na baadhi ya wawakilishi wa wananchi waliotangazwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 kwa maana ya wabunge, ili kuwataka wasukume uwepo wa sera madhubuti zitakazosaidia kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji kwenye mkoa wa Lindi. Katika jambo hili, kitu pekee ambacho kwa sasa kinaonekana kuwa kimeistua ni nchi ni serikali kuona ongezeko la mauaji na kuanza kuchukua hatua ya kuanzisha operesheni za kudhibiti migogoro hiyo. Tumeshuhudia operesheni iliyohusisha kikosi kazi cha majeshi yetu yote kilichohusisha karibu askari 700 mkoa wa Lindi na kufanya kazi kwenye mikoa ya Selous pamoja na mkoa wa Lindi, hasa wilaya za Nachingwea na Kilwa, kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini bado changamoto hii ni kubwa na inaendelea. Na sisi tumekuwa tukitoa mapendekezo siku zote kuwa suluhisho la migogoro ya wakulima na wafugaji katika maeneo ya mkoa wa Lindi na kusini kwa ujumla ni kuwepo kwa sera madhubuti zinazosimamia matumizi bora ya ardhi, sera ambazo zitagawanya kwa umakini maeneo. Lakini lile pendekezo letu la kuwepo kwa sera madhubuti bado tunalitilia msisitizo kwamba lazima kuwe na policy intervention ambayo inagawanya matumizi ya ardhi ya mkoa wa Lindi katika namna ambayo ukienda sehemu fulani unaweza kujua kwamba hili ni eneo la wafugaji na hili ni eneo la wakulima, na kazi na wajibu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama iwe ni kuhakikisha kwamba hakuna mkulima ambaye anakwenda kwenye eneo la wafugaji na hakuna mfugaji ambaye anakwenda kwenye eneo la wakulima. Ilivyo sasa ni kwamba kumekuwa na mchafukoge, wakulima wanakwenda, wafugaji wanasambaa maeneo yote. Matokeo yake shughuli hizo mbili hazina urafiki, kwa hiyo zinasababisha migogoro. Kwa hiyo hili linahitaji policy intervention, na tunadhani kwa mkoa kama wa Lindi na Kusini, kwa sababu jamii ya wafugaji ni jamii mpya, tatizo hili si kubwa kama ilivyo kwenye mikoa ile ambayo wafugaji iliyokuwepo kwa muda mrefu. Ni tatizo ambalo linaweza kufanyiwa kazi. Na tulisema namna bora ni kuwa na huo mgawanyo bora matumizi ya ardhi. Baada ya hapo tuweze kwenda, na sisi tulijenga hoja kwamba tunayo ardhi ya kutosha. Hatuna shida ya ardhi. Kwa mfano mkoa wa Lindi, sisi tunatumia eneo tunalotumia kulima ni 40% tu kati ya eneo lote ambalo linafaa kwa kilimo mkoa wa Lindi. Eneo ambalo mifugo tulionayo inatosha kutunzwa kwenye 5% ya eneo lote ambalo linatosha kutunzia mifugo. Kwa hiyo ikifanyika hiyo itakwenda vizuri, na hiyo tunasisitiza. Lakini hizi interventions za at least na imesaidia kidogo kupunguza angalau matukio ya mauaji kwa angalau katika kipindi hiki cha miezi miwili mitatu iliyoko hapa. Lakini vitisho vya mauaji bado vipo kwa sababu lie msingi wa tatizo bado haujatatuliwa.
Katika mkoa wetu kama unavyojua, mkoa ni mkubwa, una changamoto nyingi, lakini pia ni mkoa ambao unahitaji kupiga hatua kubwa ya maendeleo kwa sababu bado tuko nyuma. Tunahitaji tuwasemee wakulima wa korosho, tunahitaji tusemee ufuta, tunahitaji tuwasemee sana wakulima wa chumvi. Mtakubaliana na mimi, mwaka jana kulikuwa na changamoto kubwa ya chumvi, wakulima wa chumvi walikuwa na shida mpaka wakalazimisha wamuone rais. Tunahitaji tuwasemee pia wakulima wa chumvi, tunahitaji tuwasemee wavuvi, tunahitaji tuwasemee wafanyakazi kwa ujumla wote. Wananchi wa mkoa wa Lindi wamepata kipaza sauti, na kipaza sauti chenyewe ni chama na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Hakuna jambo ambalo tutaliacha hata moja. Jambo lote linalogusa maisha ya watu wa mkoa huu, chama cha ACT Wazalendo tutatia neno letu, na wakati mwingine sio kutia neno tu, Na kuonyesha njia ya nini kifanyike ili hiyo changamoto iweze kuondoka. Kwa hiyo ni chama ambacho tumekusudia kukijenga katika misingi ya kuwa kipaza sauti na kuwasemea watu. Kwa hiyo watu wa Lindi waone kwamba chama cha ACT Wazalendo namna kilivyojibrandi kuanzia kwenye demokrasia tuliyoionyesha na tunapoelekea kwenye ngazi ya taifa, watu wa Tanzania wataenda kuona demokrasia pana zaidi ambavyo si kawaida katika vyama vya upinzani kuonyeshwa. Kwa hiyo demokrasia hii inaendana na kuwa ni chama kilichojijenga kwenye misingi ya watu. Shida za watu, kero za watu, matatizo ya watu ndio mambo ambayo sisi tutawafanyia kazi kila siku. Tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kuja na asanteni sana kwa kutusikiliza.
Kibiriti TV.